Guns and ammunition were my chosen way of life. With God very
Happy New Year. Happy New 2024. 2023 gone, 2024 side. And by the way, let me ask you, how many of you give thanks to God? And kwa show watu wangapi wanaamini wanajua kushukuru Mungu, kumwambia yes, thank you for this beautiful and wonderful year. But for what God has done unto you. Saizi uko hapa na uko alive. Mine is just that message. Just say thank you. Usikuwe kama huyu jamaa. Unajua huyu jamaa God alikuwa shamdunga everything, anaweza mdunga. Ile kitu jamaa alikuwa anadai kwa hii life, God alikuwa shamdunga. Cheki watu. Ni wale alikuwa na decide kuwa wai, Sir God alikuwa anamdunga. Akidai wa utatu, Sir God alimdunga. Cheki majunia. Majunia pokoti. As in wengi. Cheki masoko ya wa junior. Harvard ndio ule alikuwa anafikaga last. Aliwahi mpaka Harvard. Cheki hiyo buda. Unamnao. Cheki kama ni Landa. Landa alikuwa ngajua dadi ni kama constituency kama mbili ama utatu. Sir God alikuwa amemdunga. Mandai alikuwa anabadilisha kama hanki. Huyu mjamaa wetu. Hello. Ah. Ujamaa ile kitu God alikuwa anataka alikuwa shampa. Lakini kuna kitu moja Sir God alikuwa mdunga. Alimnyima mkono moja. Huyu jamaa alikuwa anaamka asubuhi kila siku akiangalia. Ana mandai kama dhate. Mawari kaa dhati. Matri ruti moja ni yake solo. Anaambia Sir God, cheki Sir God. Cheki Sir God watu wangu wa Wera. Cheki watu wangu wa Kambasha wa Wera. Cheki madere wangu na makanga wangu jo mtungu ya Sir God. Wote mazee jo mimi nimewaemploy jo, lakini wote mwadunga mkono mbili jo, mimi mwenyima moja. Kwa nini jo Sir God? Why Sir God? Sir God, angalia watu nimeemploy kwa shamba yako, angalia kampuni zangu watu nimeemploy jo Sir God mazee, ni nini jo? Wacha moro mazee Sir God nikirauka niko na mhango. Akirauka anajipata hanga ila mhango. Anaambia Sir God, what is it mazee Sir God mazee? Siku moja akamwambia Sir God, sikiza. Ah, tumezoeana Sir God. You know what? Kwa hizi shamba, kwa hizi nyumba zangu juu nakaribia hapo pale uko, at least unaweza nisikia. Akapanda kwa ghorofa yake ya ghorofa 16, akapanda kule juu. Akamwambia God, cheki pale niko. Niko karibu na area yako. Ni ile ile story yetu mimi na wewe. Cheki nikiangalia, cheki wakambasha yangu, naangalia warenya wangu, naangalia watu wangu, naangalia kila kitu Sir God tayari niko nayo. Mimi nadai tu ile mkono moja tu. Na sasa Sir God, juu mimi naona ni kama hii story ni kama usikii, hata mimi nisha lose meaning ya hii life. Wacha nikam juu mimi najua hii area yako kuna design mingi najichagulia yangu. Akiwa pale juu anaambia Sir God ni on 3, count 3 mimi nakamu. Nimechoka. Akiwa pale juu alicheki pale chini, alicheki kuna jamaa hana mbili, lakini life inamuwai, akimwangalia anaona ni kama life inamuwai. Yule mzee yuko juu ile design ya wi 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 aki akashindwa what is not happening. Akamwambia Sir God tulia, wacha niteremke. Alienda kule chali akapata ule chali akamwambia cheki daddy, mimi naona wewe unafurahia life na hauna mikono miwili, lakini mimi angalia jo sina moja, lakini sisikii poa. Ule mzee akamwambia cheki, kitu moja iko hivi, usione mimi nafurahia life. Ah ah. Ni vile nashindwa nataka kujikuna huku nyuma, lakini sina mkono ya kujikuna. Kwa hivyo mimi peke yangu jo ni mkono sina ya kujikuna, si life yenyewe. Yangu message ni each and everything God amekupatia, say thank you. Say thank you.